Karibu itajirudia kwa waaminio wazishikao amri kumi za Mungu wetu na kutunza Sabato na ushuhuda wa Yesu. Historia hiyo karibu itajirudia kwa waaminio wazishikao amri kumi za Mungu wetu na kutunza Sabato na ushuhuda wa Yesu. Kwa sababu ya imani walitupwa gerezani, wengine walichunwa ngozi zao kama wanyama. Mateso haya mfano wake haujatokea. Kwa sababu ya imani walitupwa gerezani, wengine walichunwa ngozi zao kama wanyama. Mateso haya mfano wake haujatokea. Kwa sababu ya imani walitupwa gerezani, wengine walichunwa ngozi zao kama wanyama. Mateso haya mfano wake haujatokea. Kwa sababu ya imani walitupwa gerezani, wengine walichunwa ngozi zao kama wanyama. Mateso haya mfano wake haujatokea.
The Apostles. Jamani, kizungu kinakausha damu. The Apostles wakati wanasimameni jamani, mtupungie mkono hapo mlipo. Au ni wageni wetu jamani, wamependeza na hivyo hivyo mlivyo. Mwanze kujongea mbele kwa ajili ya wimbo wa kumtangulia mhudumu wetu siku ya leo.
Alikuja kama mwana ila walio wake hawakumpokea, tena hawakumwamini. Jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la Jeshi kubwa la malaika, wale wote waliotenda maovu wataangamizwa na kupotea, watakatifu watakwenda juu mbinguni. Huyu ni Yesu, mwana wa Daudi, aliyemwaga damu yake ili tuokolewe. Fedheha zote alizopitia Bwana pale msalabani inatosha. Jamani, tumheshimu Mungu, huyu ni Yesu, mwana wa Daudi, aliyemwaga damu yake ili tuokolewe. Fedheha zote alizopitia Bwana pale msalabani inatosha. Jamani, tumheshimu Mungu, huyu ni Yesu, mwana wa Daudi, aliyemwaga damu yake ili tuokolewe. Fedheha zote alizopitia Bwana pale msalabani inatosha. Jamani, tumheshimu Mungu.
Mungu ana kawaida ya kutumia wale ambao ni dhaifu kwenye macho ya nani? Yaani yule aliyekuwa dhaifu kwenye macho ya Isaka ndiye Mungu anasema I need Jacob. Anasema sihitaji nguvu zake, sihitaji uwezo wake, ninachohitaji ni yule atakayesimama katika imani ya kutetea imani ya nyumba yangu, maana tayari nimelichukua taifa la Israeli. Ninahitaji mtu atakayeitwa kwa jina la taifa, si kwa nguvu, si kwa uwezo, lakini kwa imani ya jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa nisikilizeni, Yesu anapokuja kwenye maisha yetu watoto wa Betheli, haangalii wewe una nguvu kilogramu ngapi, haangalii wewe una taaluma na degree ngapi, haangalii kanisa lenu lina wingi wa watu kiasi gani. Mungu ana uwezo wa kuwatumia regardless mko katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo mnaweza mkajiona tu sisi Betheli ni kakundi, tuko wachache. Huenda jambo la namna hilo linaweza likafanywa na kirumba ama nyegezi. Naomba niwaambie, kwa imani hata ninyi Bwana anaweza akawatumia. Sasa iko hivi, nafikiri muktadha wangu umefika. Finally, Rebeka alitumia njia za panya sana. Ni kweli kusudi lilikuwa ni la Mungu, lakini Rebeka akatumia akili za wanadamu kujiongeza kulifanikisha kusudi la nani? La Mungu. Ni kweli akamtuma Yakobo, nenda chinja mbuzi, chukua vazi uvae, nenda kwa Isaka. Sasa sisi wanazuoni, hata Isaka tu anatupa wasiwasi mara kadhaa. Kwa kweli akili yake mimi sielewaki. Mwaikuwa pale. Hivi ni kweli Pastor Nyangusu, ngozi ya kondoo, ya mbuzi na ya mtu huwezi kuvitofautisha? Eti kabisa nimeshika kabisa ngozi hii, najua hii ni ya mtu kabisa na vinyweleo, nasema eti ngozi ya Esau, sauti ya nani? Hapana, pale tulipigwa pale. Mimi nafikiri hata ubongo wa ndugu yetu huenda una shida, maana ana sababu nyingi zinazofanya nimtilie mashaka. Moja, kushindwa kutofautisha ngozi ya mbuzi na ya mtu. La pili, hivi mnajua aka kajamaa ka Isaka hata mke kalitafutiwa. Yaani ilifikia hatua nikamtu kazima akaelewi kaelekea wapi. Mpaka Ibrahimu anamtuma mtumishi wake, nenda ndugu yangu, tafuta mwanamke huyu, mtoto nilienda hajiongezi mapema. Kwa hiyo akili yake ya kutokujiongeza ninahisi huenda hata Yakobo alirithi akili hizo kwa Esau, kwa Isaka. Maana hata ukija kwenye lile swala wanaenda kumtoa kafara, nendeni kwenye mlima Moria. Eti kako njiani kanamwambia baba, kuni tunazo, moto tunao, mwana kondoo yuko. Alafu mwisho wa siku eti kamelazwa akachinjwe kapo tu. Na kana miguu mingapi? Mimi pale mngenikuta nishafika sawa ya chini. Yaani unichinje kirahisi rahisi namna hii. Reasoning ya Isaka inanipa mashaka. Na huenda ndio inakuwa adapted na Yakobo, maana naye anakuwa very slow in decision. Lakini Esau linakuja likiwa smart. Naomba nikwambie, haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, umerithi udhaifu gani kwa wazazi, una mazingira gani ya udhaifu, ukimkubali Kristo atakutumia. Kwa hiyo Yakobo naye anatumiwa katika Haleluya. Tusimame. Mungu ana uwezo wa kukutumia katika hali zote. Regardless umezaliwa katika familia maskini, regardless huna uwezo wa kinguvu za kibinadamu kama hivyo, regardless taaluma inaweza isiwe mbali sana, lakini kwa Mungu akikuhitaji atakutumia katika hali ulio nayo. Betheli ni kweli ni kanisa dogo, bado mnakuwa, msiwe inferior sana. Yaani mkafikiri ya kwamba yale mambo makubwa yanaweza yakafanywa na kirumba ama na nyegezi. Hata nyie mkimkubali Kristo mnaweza mkafanya. Kwa hiyo don't inferiorize yourself, msijidogoshe kiasi hicho, don't minimize, don't undermine yourself on your possibilities. Yaani msijishushe kiasi kwamba mkafikiri hilo sio la kwetu. Mchungaji, tumeletewa eti sijui tuchangie 200,000 ya nini? Sisi bado ni kakundi kadogo. Hapana, wenye imani wanasema hata kama tu wadogo, ila Mungu wetu anaweza. Kwa hiyo mnaweza mkapiga hatua na mkasonga mbele kwa jina la Yesu. Lakini naomba niwaambie jambo moja la pili ambalo nilitaka muondoke nalo. Hata kama umebarikiwa na Bwana, usitumie nguvu na uwezo wa mwanadamu. Ni kweli Yakobo alibarikiwa, yeye ndiye awe mzaliwa wa kwanza, lakini njia aliyoitumia Rebeka haikuwa njia sahihi. Ilibidi Rebeka atulie, asubiri wakati wa nani? Wa Bwana. Lakini yeye akatumia njia za ziada, akatumia loophole ya ubongo wa Isaka, akijua mume wangu swala la kureason atakubaliana nalo. Moja ni kipofu, lakini anaweza asifikiri sana, na akambariki Yakobo asimbariki Esau. Na ukweli baba alifanya vile, lakini lile jambo mtasoma kwa wakati wenu hiyo chapter ya 27. Yakobo anamwambia mama, nikidanganya tutalaaniwa. Mama anasema na laana hiyo iwe juu yangu. Na ukweli ilikuwa juu yake, maana kilichotokea hata kifo cha Rebeka, alifariki bila kuzikwa na Yakobo. Yakobo aliondoka kwenda uhamishoni kwa mjomba wake. Anapokwenda kule, baadaye Rebeka anakufa, anazikwa na Esau ambaye si mtoto pendwa. Na baadaye miaka imepita ya kutosha, Yakobo na enzi hizo hawana simu kwamba mpigie Yakobo simu, haiwezekani. Na wanabifu, Isaka ananongwa, Esau ana hasira, mama amekufa na likamzika. Baadaye likatengeneza majeshi, linakwenda kumuua Yakobo. Wakiwa njiani linaelekea kumuua Yakobo, Yakobo naye anatoka kwa Labani, anakuja nyumbani amsalimie mama, amsalimie baba. Hajui mama alishakufa zamani, hajui hilo. Na akiwa anakuja njiani, wanazuoni wanasema huenda angepata taarifa za kifo cha baba asingeliumia sana, lakini anapokuja na hajui taarifa za kufa kwa mama, na alikuwa ni mtoto wa mama, yalikuwa ni maumivu makubwa haijawahi tokea. Sasa akiwa njiani alivuka kamto kanaitwa Yabok, akavusha wazazi wale wake zake na mifugo, kakabaki pale, kanambia sasa, Mungu wa Israeli, kalipiga magoti hivi, Baba wa mbinguni nisaidie, ninapovuka Yabok nitakutana na Esau, ana nguvu yule jamaa, ni jabali limepigana na simba, litanimaliza. Alipokuwa anaomba, Yakobo akashtukia ameguswa begani. Kumbe kanaomba huku kanaogopa. Umewahi kuwa pale? Kanaomba nikahoga. Kaliposikia kanaguswa begani, kakageuka, kakajua Esau amefanya nini? Kakaanza kukaba, kumbe kanakaba malaika. Kwa hiyo kakakaba kanago, leo ni wewe unakufa. Kana pambana, malaika anakacheki. Sasa aka kachimba chumvi, aka kachoma mkaa, aka mbona kanahangaika sana. Sasa mwishoni malaika akajua huyu atanipotezea time, akamgusa kwenye uvungu wa paja, hakupigwa. Kajamaa kalikuwa soft, umewahi kuwa pale. Kakaguswa kwenye uvungu wa paja, kalivoguswa paja likateguka. Under the hip of Jacob. Paja lilivyoteguka ndio sensi inakuja. Kanasema, kumbe huyu sio Esau. Maana Esau amekuaga ananigusa siteguki. Huyu sio hata wake zangu, sio hata huyu atakuwa nani? Yakobo anasema mwenye uwezo wa kugusa tu na ukateguka ni nguvu isiyo ya ziada. Anamgeukia malaika anamwambia, what's your name? Jina lako ni nani? Malaika anasema no, that's not a mission. Anamuuliza wewe ndiye nani? Maana jina langu halina shida ila la kwako. Yakobo anasema I am Jacob. Anasema kuanzia leo hutaitwa anayekuja baada, hutaitwa muongo tena, hutaitwa mnafiki tena, bali Israeli, taifa la Bwana aliye hai. Sema amen. Baada.
Ya toba ya dhati ya Yakobo, nisikilize, ile siku alivyomdanganya baba, ni kweli alibarikiwa na baba, lakini hakubarikiwa na Mungu wa mbinguni. Siku Yakobo aliyobarikiwa na Mungu wa mbinguni ni siku aliyobadilishwa jina kutoka Yakobo kuitwa Israeli. Ukipambana kwa nguvu za wanadamu utawawini wanadamu, ila hutamuwini Mungu, maana yeye hadanganywi na mbinu za wanadamu. Mungu anawini. Unaweza ukamuwini Mungu na ukashinda kwake kwa imani peke yake. Na waalika mchana wa leo watoto wa Betheli, mwaminini Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Yakobo malaika, roho ya unabii inasema kipindi Mungu anamsamehe, wakati ule ule malaika mwingine alikuwa anaongea na Esau njiani, anamwambia ndugu yako anakuja, msamehe. Maana hata taarifa za kifo cha mama yake hana, ukimjulisha atahuzunika. Esau naye akapata huruma. Naomba niwaambie, bila Mungu kuingilia kati vita ya Esau na Yakobo, Yakobo angekufa. Lakini Mungu aliingilia kati. Yaliyo magumu kwetu, man's extremities is God's opportunity. Yaliyo magumu kwetu wanadamu ni fursa ya Mungu aliye hai. Bwana ubariki sana. Mkae.
Siku njema ya furaha tele, siku ambayo asubuhi mpya itaonekana kwa wateule walioshinda dhambi. Ni siku njema ya furaha tele, siku ambayo asubuhi mpya itaonekana kwa wateule walioshinda dhambi. Asubuhi mpya itaonekana. Mapambazuko yafika. Tutarukaruka ni kama ndama kwa kuiona asubuhi mpya, mambo mapya ndipo yatapoanza kwa watakatifu. Tutarukaruka ni kama ndama kwa kuiona asubuhi mpya, mambo mapya ndipo yatapoanza kwa watakatifu. Asubuhi mpya itaonekana. Mapambazuko yafika ya siku pekee. Mbingu zote zashangilia. Asubuhi mpya itaonekana. Mapambazuko yafika ya siku pekee. Mbingu zote zashangilia.